Unajua, serikali ambayo iliyoko ni ya Uhuru, sio serikali yangu.
Lakini wewe ni mwandani wake.
Mimi ni rafiki wake, okay? Si mwandani. Unajua ni vizuri tuelewane.
Ni rafiki.
Rafiki. Mimi ni rafiki yake, eh? Na kama rafiki yake naweza kumshawishi, naweza kutoa mawazo yangu na yeye anaweza fikiria, lakini umuhimu ni kwamba serikali ni yake. Na mimi nikimshawishi, namshawishi kama rafiki, kama Mkenya, namwambia labda hapa ufikirie hivi, labda hapa ufikirie hivi, lakini sera ni zake. Kuna mapengo kwa sababu kila mtu ana priorities zake. Mheshimiwa Uhuru ametaja kwamba yeye ana ile the Big 4 Agenda, amejieleza mwenyewe. Mimi nikipata nafasi, kunasehemu zingine nitakubaliana naye kwa hiyo Big 4 Agenda, na kunasehemu zingine labda mimi nitaweka mkazo zaidi. Kila serikali ama kila kiongozi ana nafasi kama iko kwa driving wheel ya kujua ataweka mkazo wapi. Kwa hivyo nikiwa na nafasi yangu, mimi nitaweka mkazo katika sekta zingine, labda zitaambatana na sekta zake ama zitakuwa tofauti.